Mwanangu ya kusomea kwa wapi?
Eh?
Natafuta miwani.
Nini?
Miwani.
Ipi?
Miwani ya kusomea.
Ni kwa zime hii.
Sasa nasomea uzo miwani ya kusomea.
Soma na macho bwana wewe.
Tuko mwaka 2022, Watanzania tulikuwa takriban milioni 61, lakini wanaume tukiwa wachache sana kuliko wababa. Unacheka nini?
So wanaume wachache kuliko wa baba. Yaani
Wanaume wachache kuliko wamama.
na ndo muda wa kuwa na mademu wengi.
Unaangalia fursa zako. Haya, niko kama bwana Mipango, acha nikupangishie jambo bwana. Nakuletea kampuni mama, kampuni kubwa nambari moja kabisa kubeti. Nikisema triple bet unasema triple bet. Triple bet.
Three.
Triple bet.
Three.
Triple bet.
Eh?
Triple bet.
Eh?
Triple bet.
Ah, triple Asuka kwa haraka haraka.
Triple bet. Kwa haraka haraka sasa. Triple bet.
Three.
Triple bet.
Three.
Triple bet.
Three.
Hiyo sasa.
Hiyo.
Kupitia triple bet, hebu mfano chukua zako timu tatu weka triple bet. Alafu chukua timu tatu weka timu nyingine, utaniambia wana odds nyingi na wanakupatia pesa nyingi kuliko hao wengineo. Umeona sasa eh? Sasa hiyo hichi kipindi cha kombe la dunia bwana. Wacha tu nikwambie, unashabikia timu gani?
Nani mimi?
Wewe hapo.
Mimi nashabikia Tanzania. Mzalendo. Kwani ulipokoa?
Noma na ngoja kwanza usiongee chochote. Usiongee chochote. Ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi kwanza na umri wako. Wewe umeshafika mahali ya kustaafu.
Haya ni kweli wamenitumia sana barua za kusaini kwamba nastaafu.
Sasa wewe uwezekano useme Tanzania kwa kombe la dunia. Ushasikia Tanzania washiriki kombe la dunia?
Sasa kwani sisi tupo duniani?
Naomba nibadilishie mlinzi bwana.
Ah, wewe.
Wewe usiongee chochote bwana. Hata hujui kama Tanzania tupo kombe la dunia, tupo kombe la dunia afu na bado unaongea kaka.
Ninachojua tupo duniani bosi. Atwende.